بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tunataraji leo biidhnillahi taala tutahitimisha tauhidul asma'i wasifat, mlango ambao tuliuanza muda kidogo na tumeona bayani ya kutosha aliyoielezea shekhe kwa kunukuu aya mbalimbali na hadithi mbalimbali, lakini vile vile sherehe za wanazuoni wakubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa katika kubainisha yale ambayo mwanasunna anatakiwa ayatambue katika aina hii ya tauhidul asma'i wasifat. Lakini katika majlisi iliyopita tulikuwa tunamalizia raddi kwa almu'attila, kundi katika makundi yaliyopotea kwenye majina ya Allah na sifa zake, na tukaeleza kwamba hawa aljahmiya asifatia kina almu'attila walmushabbiha wamefanyiwa raddi na wanachuoni wingi min amthali al-Imam Ahmad wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wal-Imam Ibn al-Qayyim. Hawa wote ni miongoni mwa wanachuoni waliowaraddi na kubainisha batili ya makundi haya. Qala wala tazalu rududuhum walhamdulillahi biaidi ahli sunnati wal jamaa. Na kubwa la kumshukuru Allah subhana ni kwamba majibu ya hawa wanachuoni yamenukuliwa na yameandikwa na yapo kwenye vitabu vilivyotunzwa na Ahlus Sunna wal Jamaa. Thumma qal, kisha akasema Sheikh Al-Fauzani, wanasuqu min dhalika namudhajan. Nafikiri safari yetu leo inaanzia hapa. Wanasuqu min dhalika namudhajan min raddi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ala ta'ifatin min haula. Na hapa tutaeleza mfano wa raddi ama jibu la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akilijibu kundi katika haya makundi yaliyopotea kwenye majina ya Allah na sifa zake. Zaamat, kundi hili limekuja na madai anna an-nusus allati waradat fil kitabi was sunnah, kwamba dalili zilizokuja ndani ya Qur'ani na Sunna fi sifati Allah azza wa jal, zinazozungumzia sifa za Allah azza wa jal, hiya min qabili almutashabih alladhi ista'thara Allah bi'ilmihi. Dalili hizo ni katika kundi la mutashabih, mutashabihi ambayo Allah pekee ndiye aliyejihusisha kwa kutambua maana ya aya hizo, wala ya'lamu ma'nahu illa hu, na wakadai kwamba aya hizo zinazozungumzia sifa za Allah hatambui maana yake isipokuwa yeye Allah. Na hapa tulieleza maana ya almutashabih na kinyume chake almuhkam, lakini nafikiri vile vile tumeeleza kwamba almutashabih ndani ya Qur'ani wanachuoni wanazigawa sehemu mbili, at-tashabuhu al-'am na at-tashabuhu al-khas. At-tashabuhu al-'am, Qur'ani yote inasifika kwamba ni kitabun mutashabih, kitabun mutashabih. Kwa nini? Kwa sababu aya zinashabihiana katika maana na katika kuelezea yale ambayo yanakusudiwa kuelezewa. Hii inaitwa at-tashabuhu al-'am. Lakini at-tashabuhu al-khas ndio hii ambayo Sheikh ameitaja hapa. Miongoni mwa maana zake ni zile aya ambazo hakika wa maana yake hatambui isipokuwa Allah subhana. Kama ambavyo al-muhkam imegawanywa makundi mawili makuu, kuna al-ihkamu al-'am au al-muhkamu al-'am wal-muhkamu al-khas. Al-muhkamu al-'am kwa maana Qur'ani yote inasifiwa kuwa ni muhkam, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Na al-muhkam al-khas ni ile ambayo ni opposite na al-mutashabih al-khas. Ala kulli, hili kundi ambalo limedai kuwa dalili zinazozungumzia sifa za Allah na majina yake zinaingia katika kundi la mutashabih, hivyo basi hakuna anayetambua maana ya aya hizo isipokuwa Allah.
Fahadhihi an-nusus bizamihim laysat ala dhahiriha, kwa madai yao hizi dalili hazifasiriwi kwa dhahiri yake. Bimaana unaposoma mathalan wa huwa as-sami'ul basir, wanasema hii aya ni mutashabih, maana yake hajui isipokuwa Allah. Kwa hiyo hazifasiriwi kwa dhahiri yake kwa madai yao. Lianna dhahiraha indahum at-tashbih, kwa sababu dhahiri yake kwa madai ya hawa watu haieleweki, haitambuliki, haijulikani. Bal laha ma'na la ya'lamuhu illa Allah, bali aya hizo zina maana lakini maana hiyo haitambui isipokuwa Allah. Fayufawidhuna ma'naha ila Allah wa yaz'umuna anna hadhihi tariqata salaf. Kwa hiyo wanaegemeza maana aya hizo kwa Allah kwa kudai kwamba hii ndiyo njia ya wema waliotangulia. Na tulieleza kwamba wema waliotangulia hawakuwa hivi. Kanu yufawidhuna alhaqiqa wala yufawidhuna almaana. Yufawidhuna alhaqiqa, uhakika wa sifa anayejua ni Allah, lakini maana ya sifa inaeleweka. Sami'un maana yake inaeleweka, basirun maana yake inaeleweka, lakini hakuna anayediriki uhakika sasa wa kusikia kwa Allah isipokuwa Allah yeye mwenyewe. Kwa hiyo as-salafu kanu yufawidhuna alhaqiqa wala yufawidhuna almaana. Waqad kadhabu ala salaf, na hawa watu kwa haya madai itakuwa bila shaka wamewazushia wema waliotangulia. Wanasabu ilaihim ma hum buraa'u minhu, na wakawaegemezea vitu ambavyo masalaf walikuwa mbali na vitu hivyo. Lianna aqidata salaf, kwa nini wamewasingizia as-salaf? Kwa sababu itikadi ya wema waliotangulia ithbatu sifati llahi azza wa jalla kama dalla alaiha alkitabu alazizu wa sunnatu nabawiyya, ni kuthibitisha sifa za Allah azza wa jalla kama ilivyokuja ndani ya Qur'an na sunna sahihi za Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa annaha ala dhahiriha, na kwamba hizo dalili zinafasiriwa kwa dhahiri yake. Sami'un basir, mwenye kusikia mwenye kuona, wala hatusemi Allahu a'lamu bil ma'na. Wayufassiruna ma'naha ala ma yaliqu bi jalalillah, na wema waliotangulia wanaposoma aya hizo wanazifasiri maana yake kwa jinsi ambayo itaendana na Allah subhanahu kwa utukufu wake. Wala yufawidhunaha, wala hawaegemezi maana kwa kusema kwamba hatujui maana. Bal wa hiya indahum min almuhkam la min almutashabih, bali aya hizo kwa wema waliotangulia ni katika kundi la muhkam, si kundi la mutashabih. Qala rahimahullah, hapa ilikuwa inatengenezwa njia ili tufikie maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba anataka kuzungumza nini, anataka kuwaraddi kina nani. Qala rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa amma ala qawli akabirihim, ama kwa kauli za wakubwa wao, yani nufata sifat, anakusudia wale ambao wanazipinga sifa za Allah, wale wakubwa wao katika hayo madhehebu na hiyo itikadi. Inna maani hadhihi an-nusus la ya'lamuhu illa Allah, pale waliposema kwamba maana ya dalili hizi hakuna anayejua isipokuwa Allah, hao wakubwa wa haya makundi yaliyopotea. Inna ma'naha alladhi aradahu Allah biha huwa ma yujibu sarfaha an dhahiriha, na wanasema kwamba maana aliyokusudia Allah inapelekea tuzifasiri hizo dalili kinyume na dhahiri yake. Fa'ala qawli haula, anasema Ibn Taymiyyah, kwa kauli ya hawa watu na madhehebu yao na itikadi yao, yakunu al-anbiya wal mursalun la ya'lamuna ma'ani ma anzala Allahu alayhim min hadhihi an-nusus, itakuwa manabii na mitume hawatambui maana ya maneno ya Allah walioteremshiwa. Sababu kama tutasema aya zinazozungumzia sifa za Allah hazijulikani maana yake, maana yake ni kwamba hata mitume hawakuwa wanajua maana yake, wala almalaika, wala malaika hawakuwa wanajua hiyo maana, wala sabiquna alawwalun, wala wale waliotangulia, hata waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa hina idhin, kwa madai haya sasa natija inakuwa nini? Fayakunu ma wasafa Allahu bihi nafsahu fil Qur'an au kathirun mimma wasafa Allahu bihi nafsahu la ya'lamu al-anbiya'u ma'na, Hivyo itakuwa aya nyingi ambazo Allah kaelezea sifa zake ndani ya Qur'an, kama si zote, nyingi kama si zote, itakuwa manabii hawatambui maana yake. Sasa kama nabii hatambui, nani atatambua? Na kama nabii alitambua, ina maana aliwajuza wale aliyowafundisha. Na hawa watu wanasema hazijulikani maana yake, ni kwamba hata manabii hawakuwa wanajua maana yake. Bali yaquluna kalaman la yaqiluna ma'nah, bali hawa watu wanasema maneno ambayo hawatambui maana yake. Tuliishia hapa. Ila an qala rahimahullah, akaendelea kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa ma'lumun, na inajulikana, anna hadha qadhun fil Qur'ani wal anbiya. Kwa itikadi hii na madhehebu haya ni kuitia ila Qur'ani na kuwatia ila mitume wa Allah. Kivipi? Kwamba Qur'ani imeteremka haijulikani maana yake. Qur'ani inamuelezea Allah kwa namna ambayo haieleweki kwa wanadamu. Lakini vile vile ni kuwatia dosari mitume wa Allah kwamba hawajabainisha Qur'an. Idha kana Allahu anzala al-Qur'ana, ikiwa Allah ameiteremsha Qur'an, wa akhbara annahu ja'alahu hudan wa bayanan linnas, na ikiwa Allah ametueleza kwamba ameifanya hii Qur'ani ni uongofu na kitabu chenye kuwabainishia watu, wa amara ar-rasula an yuballigha al-balagha al-mubin, lakini vile vile animwamrisha mtume afikishe ufikishaji uliobayana, wa an yubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim, lakini vile vile animwamrisha mtume awabainishie watu hii Qur'ani walioteremshiwa. Wa amara bitadabburi al-Qur'ani wa aqlihi, lakini Allah akaamrisha watu waizingatie Qur'ani na waitie akilini, kwa maana waielewe. Sasa ikiwa haya maamrisho yote kuhusiana na kuibainisha Qur'an, alafu anapatikana watu wanasema hizi aya hazieleweki maana yake, hii ni kuitia dosari Qur'an na kuwatia dosari wale waliopewa ujumbe wa kuifikisha Qur'an. Hapa tunamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hii dosari inaingia kwa mitume waliotangulia walioteremshiwa vitabu vyao vile vile. Wa ma'a hadha, pamoja na yote haya, fa ashrafu ma fi, jambo kubwa lililopo ndani ya Qur'an, wa huwa ma akhbara bihi ar-rabb an sifatihi, ni yale ambayo Allah anaelezea sifa zake, au an kaunihi khaliqan likulli shay, ama Allah anapoelezea kwamba yeye ndiyo muumbaji wa kila kitu, wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye ni mjuzi wa kila kitu, au an kaunihi amrun wa nahyun, au pale Allah anapoelezea kwamba kuna amri, kuna makatazo, wa wa'dun wa tawa'udun, kuna ahadi za malipo mema na malipo mabaya, au ma akhbara bihi anil yawmil akhir, au yale yaliyoelezewa kuhusiana na siku ya mwisho, la ya'lamu ahadun ma'na. Yani ikifikia mtu anasema hayo yote hayajulikani maana yake, fala yuqal, haiwezekani Qur'ani ikaingia kwenye akili za watu, wala yutadabbar, wala haiwezekani ikazingatiwa ikiwa haya yote hayajulikani maana yake. Allah anaposema anasikia, anaona, ana hiki, ana hiki, tukasema hii haijulikani maana yake, yani inawezekanaje sasa kuifanyia tadabbur Qur'an? Inawezekanaje kuielewa Qur'an? Wala yakunu rasulu bayyana linnasi ma nuzila ilayhim, na kwa maana hiyo itakuwa pia mtume hajawabainishia watu hii Qur'an, wala balagha albalagha almubin, wala hajabainisha wala hajafikisha kwa bayana. Kwa hiyo itikadi hii miongoni mwa tija zake ni kwamba yule anayetakidi itikadi hii kwamba aya zinazozungumzia sifa za Allah na majina yake ni katika mutashabih, huyu anaitusi Qur'an, lakini vile vile anamtusi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa mtume anasema mimi ndio namjua Allah zaidi, mimi ndio namcha Allah zaidi, kamjuaje mpaka amche zaidi? Kamjuaje mpaka amuogope zaidi? Ikiwa aya zinazomzungumzia hazieleweki, utamchaje Allah? Utamuogopaje Allah? Utazijuaje haki za Allah? Utaujuaje ukubwa wa Allah? Tunaposema Dhul Jalali wal Ikram, alafu unasema hii haijulikani maana yake. Allahu Akbar haijulikani pia maana yake. Kwa hiyo itakuwa Allah hajulikani kwa hawa ambao wanamwabudu Allah, kwa sababu sisi tunamjua Allah kupitia Qur'an, lakini vile vile sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tunamjua kwa sababu tunaelewa kile ambacho kimezungumziwa kwenye aya hizo na kwenye hadithi hizo. Sasa akija mtu akidai kwamba hizi dalili hazieleweki maana yake, haya madai ni kuikosoa Qur'an, lakini vile vile kumkosoa yule ambaye alipewa jukumu la kuifikisha Qur'an. Hayo ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Waqala rahimahullah, lakini vile vile anaendelea kusema Sheikh al-Islam Allah mrahamu, nafiyan hadha al-qawl an salaf, akiwa anaipinga kauli hii iliyonasibishwa kwa wema waliotangulia, kwamba wema waliotangulia pia walikuwa wanaitakidi itikadi hii batili. Anasema hapana, maneno yake yanasomeka kama ifuatavyo: wa amma idkhalu asma'illahi wa sifatihi au ba'd dhalika fil mutashabih alladhi ista'thara Allahu bi'ilmi ta'wili, na ama kauli ya kuingiza majina ya Allah na sifa zake au baadhi ya hayo kwenye aina ya mutashabih ambayo hajui maana yake isipokuwa Allah, au hajui ta'wili yake uhakika wake isipokuwa Allah. Fanaqul, yule ambaye amekuja na hoja hii tunamwambia madalilu ala dhalik, ni ipi hoja yako juu ya hili? Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, je, mna hoja, mna mashiko, mtuelezee mashiko yenu. Kwa yule ambaye atakuja na hoja hii tunamuuliza ni ipi dalili yako? Fa inni ma a'lamu an ahadin min salafi al-umma, anasema Ibn Taymiyyah, mimi sina nukuu yoyote kutoka kwa yoyote miongoni mwa wema wa umma huu waliotangulia, wala min al-aimma, wala kwa maimamu wanaojulikana, wala Ahmad ibn Hanbal wala ghaira, wala sina nukuu kutoka kwa Ahmad ibn Hanbal rahimahullah wala mwingine, annahu ja'ala dhalika min almutashabih ad-dakhil fi hadhihi al-aya, kwamba amezifanya hizi aya ni katika kundi la mutashabih. Na wala hatujapokea kwamba hawa wema waliotangulia walipokuwa wanasoma maneno ya Allah subhanahu, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat, hatujawasikia wakieleza kwamba miongoni mwa aya zinazoingia kwenye wa ukharu mutashabihat ni zile zinazomzungumzia majina ya Allah na sifa zake. Hatujasikia hiyo tafsiri. Hii tafsiri ni gharib na hii tafsiri ni ngeni. Ma qalahu ahadun min as-salaf. Wanafa an ya'lama ahadun ma'nah, na wala hatujamsikia yoyote anaeleza kwamba aya zinazozungumzia majina ya Allah na sifa zake hakuna anayejua maana yake katika wanadamu. Waja'alu asma Allahi wa sifatihi bimanzilati al-kalam al-ajami alladhi la yufham, na hakuna yoyote ambaye anefanya aya zinazozungumzia majina ya Allah na sifa zake sawasawa na maneno yasiyoeleweka maana yake, hayupo huyo. Hakuna yoyote katika wema waliotangulia aliyokuja na itikadi hii. Wa inna ma qalu, walichokisema kalimat laha maani sahiha, haya ni maneno ambayo yana maana sahihi, au walisema maneno ambayo maana yake hayo maneno aliyosema ni sahihi. Qalu fi ahadithi sifat, wamesema sasa wema waliotangulia kuhusiana na hadithi zinazozungumzia sifa za Allah, tumarru kama jaat, zinapitishwa kama zilivyokuja, kwa maana hazifanyiwi ta'wil. Na hii kauli yao ni kauli mashuhuri zinapozungumziwa sifa za Allah na majina yake, wanasema amiruha kama jaat, zipitisheni kama zilivyokuja. Yani unaambiwa Allah anasikia na wewe amini kuwa Allah anasikia. Kivipi? Alkaifia haijulikani, eh? Allah anaona, amiruha kama jaat, Allah anaona. Amanna billahi wama jaana min Allahi ala muradillah wa amanna bi rasulillah wama jaana an rasulillah ala muradi rasulillah. Haya maneno tulishawahi kuyazungumza katika muktadha huu. Kwa hiyo hii ni kanuni ya msingi mno katika majina ya Allah na sifa zake, ili usipate tabu, amiruha kama jaat. Sababu ukitaka kuchanganya dalili na akili, alafu ukakuta akili yako inaikataa dalili, lazima utapotea. Kwamba Allah ana qadam, ana mguu au ana unyayo. Inakuwaje Allah ana unyayo? Kama ana unyayo si atakuwa na mundi, kama ana mundi si atakuwa na paja.
Kama ana paja itakuwa na kiuno. Ah, huyu sio Allah, huyu ni binadamu unayemzungumzia wewe. Hiyo taswira unayovuta ni taswira ya nani? Ya binadamu. Kile alichokizungumzia Allah kwamba anacho, na wewe ishia hapo hapo. Sawa sawa, usiongeze kwa kumfananisha Allah na binadamu. Allah ana mikono miwili. Allah ana mikono miwili. Wewe binadamu, ili uwe na mikono miwili utakuwa na mabega. Otherwise hii mikono itakuwa haipo kama hakuna mabega. Kutakuwa na vingine na vingine na vingine. Lakini Allah hajasema ana mabega, si ndio? Allah akasema ana mikono miwili. Tuishie pale ambapo dalili imeishia. Usichanganye picha kwamba ikiwa ana mikono lazima atakuwa na hii. Ah, so lazima. Lazima hii inakuwepo kama mwenyewe atajielezea. Yeye kuwa na mikono ni lazima, tunatakiwa tuamini hivyo kwa sababu ndivyo alivyosema. Alaysa kadhalik? Lakini kile alichokinyamazia na sisi tunanyamaza. Hizi ni kanuni muhimu tunazikariri sana. Zinapotajwa sifa za Allah, usilinganishe sifa zake na sifa za waja wake, zitakupa tabu na bila shaka utapotea kama walivyopotea waliokuwa kabla yetu. Allah tunusuru. Wanahau an ta'wilati aljahmiyya, lakini wema waliotangulia wamekataza kuzifanyia ta'wil sifa za Allah na majina yake kama ta'wili zinazofanywa na Jahmiya, kwamba labda unapoambiwa Allah ana mkono unasema huu mkono sio mkono, mkono maana yake ni nguvu. Nguvu na mkono ni vitu vile tofauti. Allah ana mkono na ana nguvu pia, sawa sawa. Kwa hiyo anapojisifia kuwa ana nguvu, hizo ni nguvu. Anapojisifia kuwa ana mkono, huo ni mkono. Usichanganye madawa. Waradduha wa abtaluha, lakini pamoja na hivyo wamekataza hizi ta'wil za Jahmiya, lakini wameziradi na wamezitengua. Allati madhmunuha, ta'wili ambazo madhumuni yake ta'tilu an-nusus amma dallat alayhi, ni kuzivua dalili yale ambayo yanaonyeshwa na dalili hizo. Wa nususu Ahmada wal a'immati qablahu bayina fi annahum kanu yubtiluna ta'wilat al-jahmiyya, na maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbal pamoja na wasomi wengine waliokuwa kabla yake yako wazi kwamba hawa wanachuoni walikuwa wanayatengua yale madai na zile ta'wil za hili kundi lililopotea al-Jahmiyya, wayuqirruna an-nusus ala ma dallat alayhi min ma'naha, na wanazikubali zile dalili kwa maana iliyomo ndani ya hizo dalili. Fahadha ittifaqun min al-a'imma ala annahum ya'lamuna ma'na hadha, ikiwa ni hivyo kwamba kuna bayan ya wanachuoni wa sunna katika kuelezea maana ya majina ya Allah na sifa zake, hii ni itifaki kutoka kwa wanachuoni kwamba hizi aya maana yake inajulikana. Wa alla yuskat an bayanihi wa tafsiri, na wala haifai mtu kunyamaza kubainisha na kufasiri. Unaposoma bal yadahu mabsutatan unasema Allahu a'lam. Hapana, kama hujui tafsiri yake kwa kuwa sio Mwarabu na hujui Qur'ani, hii ni kesi nyingine. Lakini kama unajua ma maana al-yadaini alafu unasema Allahu a'lam, hadha madhhabu al-mubtadi'a, haya ni madhehebu ya kizushi. Mtu anaweza akajiona ana imani sana, ili nisiingie kwenye gogoro niseme Allahu a'lam. Ukisema Allahu a'lam pia umechemka, kwamba nini maana ya mikono miwili ya Allah, unasema sijui, Allah ndiye anayejua. Sema maana yake ni mikono, na hiyo ndiyo maana yake. Ikoje? Allahu a'lam. Lakini kuwa maana yake mikono ndiyo maana sahihi. Bali yubayyan wa yufassar biittifaqi al-a'imma, bali kinachotakiwa aya hizi zibainishwe na zifasiriwe, na hii ni kauli ya wanachuoni, min ghairi tahrifin lahu an mawadhi'i, pasi na kuzipindisha, au ilhadin fi asma'illahi wa ayatihi, au kukengeuka katika majina ya Allah na sifa zake, ukaleta tafsiri ambayo si tafsiri sahihi. Haya yalifanywa huko zamani, lakini kuna umuhimu pia na sisi kuyatambua. Sababu tofauti na hivyo, baadhi yetu tutasalia na chembe chembe za itikadi hizi za Jahmiya bila ya kutambua kwamba tunakosea.
Hadha ma qarrarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Haya ndiyo aliyoeleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na akayathibitisha. Wahakahu anil a'immati was-salaf, lakini ndiyo aliyoyasimulia kutoka kwa wanachuoni na wema waliomtangulia yeye, annahum la yaj'aluna nusus as-sifati min al-mutashabih alladhi la yufhamu ma'nah wa yajibu tafwiduhu, kwamba wema waliotangulia hawakuwa wanazifanya dalili zinazozungumzia majina ya Allah na sifa zake kuwa ni katika aya zinazoitwa ni mutashabih, kwamba hajui maana yake isipokuwa Allah. Bal kanu ya'lamuna maani hadhihi an-nusus wa yufassirunaha, bal walikuwa wanatambua maana ya hizo dalili na wanazifasiri, kwamba as-sami'ul basir maana yake ni moja, mbili, tatu, alladhi yasma' walladhi yubsir. Na sisi Kiswahili tunafasiri wa huwa as-sami'ul alim, naye ni mwenye kusikia labda mwenye kujua. Wa huwa as-sami'ul basir, ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Wala hakuna ukakasi katika tafsiri hii, wala mtu asisite kutoa tafsiri ya aina hiyo akichelea kwamba atamshabihisha Allah na viumbe vyake, hasha. Kwa hiyo wema waliotangulia walikuwa wanafasiri. Wa innama yufawidhuna ilma kayfiyatiha ila Allah azza wa jalla, lakini walichokuwa nakiegemeza kwa Allah ni kaifia, ni namna hizo sifa zilivyo. Allah ana mkono, lakini ukoje hili hatujui. Sawa sawa. Allah ana mkono, tunajua Allah ana mkono, ukoje hili hatujui. Kwa hiyo sisi tunachoegemeza kwa Allah ni kaifia ya zile sifa, lakini maana ya sifa hatuegemezi kwa Allah. Tunasema maana yake ni moja, mbili, lakini zikoje Allahu a'lam, kama alivyosema Imamu Dari al-Hijra al-Imamu Malik ibn Anas alipoulizwa anil istiwa, akasema al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wasu'alu anhu bid'a. Kwa hiyo kuna maswali mara nyingine pia yanakuwa ni ya kizushi. Sawa sawa. Kuna maswali ya kizushi. Chungeni jamani, sije mkauliza maswali ya kizushi mwisho wa hii darsa. Wa inma yufawiduna ilma kayfiyatiha ila Allah kama qala al-Imam Malik wa ghayruhu, al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wal iman bihi wajib, yani al-iman bil istiwa' wajib was-su'alu anhu bid'ah. Lakini kuulizia swali hilo ni swali la kizushi. Kustakiri kwa Allah juu ya arshi kunajulikana. Kunajulikana vipi? Kwa kuwa Allah ametueleza kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Sehemu saba ndani ya Qur'ani Allah ameelezea istiwa yake. Lakini aya maarufu ni hii ya sura Taha, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, lakini ziko sehemu nyingine sita ambazo Allah anazungumzia istiwa yake. Kwa hiyo hii istiwa maalum lianna Allah a'lamana, tunaijua kwa sababu Allah ametujuza. Wal kayf majhul, lakini jinsi sasa alivyostakiri kwenye hiyo arshi hili hatujui. Sawa sawa. Wengine wanasema jinsi alivyostawi. Hii ni tafsiri ya neno kwa neno, jinsi alivyostawi. Lakini ukisema alivyostawi, yani wala hatu hiyo aya inawezekana ikatupa tabu kuielewa. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah amestawi juu ya arshi. Kustawi ndo nini? Eti kustawi ndo nini? Yani bado hatuja tafsiri hili ni neno la Kiarabu.
Kutamalaki.
Eh?
Kutamalaki.
Kutamalaki, aya ndio unatupoteza.
Kwa Kiswahili.
Kutamalaki. Hii kutamalaki ina ubabe kidogo. Kama vile alikuwa anagombana na mwenzake alafu akamshinda yeye akatamalaki. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Allah amestaqir. Mimi nafasiri hivyo. Yuko juu ya arshi yani. Allah yuko juu ya arshi. Lianna min maani al-istiwa al-irtifa'. Allah yuko juu ya arshi. Hilo tunalijua. Wal kayf, lakini jinsi alivyo majhul, hatujui. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Alafu naambiwa Allah yuko juu ya nini? Ya arshi. Tulieleza huu utata ambao unawajia baadhi ya watu kwamba hii arshi iwe kubwa itakavyokuwa ina mwisho.
Si ndio? Sababu hapa ardhini haipo. Ina maana kuna sehemu imeishia, ndio maana haijafika hapa. Alaysa kadhalik? Ina mwisho yani. Sasa Allah amestakiri juu ya hii arsh. Zikaja zile akili ambazo zina matatizo. Kama Allah amekaa juu ya arshi, na maana hii arshi imembeba. Akili mbovu hizo sasa. Ina maana hii arshi imembeba. Kwa hiyo Allah itakuwa na makadirio. Inawezekana upana wake ni kutoka hapa mpaka hapa. Sababu hicho kiti kina makadirio, hata kama kikubwa lakini kina mwisho. Sasa hizi ni akili za binadamu. Hizi ni akili kwamba wewe ukikaa kwenye kiti lazima kikubebe kile kiti. Yaani siku zote huwezi ukawa mkubwa kuliko sehemu iliyokalia. Otherwise hiyo sehemu haitokutosha. Na hata ukiwa mkubwa utakuwa imeizidi kidogo. Binadamu ndio ulivyo. Ukiambiwa umekaa sehemu fulani, ina maana ile sehemu imekubeba. Na mara nyingi hiyo sehemu inakuwa kubwa kuliko wewe. Ni binadamu, lakini kwa Allah si hivi. Ndio maana tukaambia wal kaif majhul, jinsi alivyostakir na kuwa juu ya hiyo arshi hatujui. Kwa zile kauli zinazosema Allah ana kiwiliwili, Allah ni jauhar, hizi kauli si kauli za wema waliotangulia, kwa sababu Allah hajaeleza ndani ya Qur'an kwamba yeye ni kiwiliwili. Sawa sawa, hajalieleza hilo, kaeleza tu baadhi ya sifa zake. Anasikia, anaona, ana mikono, ana muundi, ana unyayo, lakini kusema ana kiwiliwili hilo hajalisema. Kwa hiyo sisi pia tusiliseme. Wal kayf majhul wal imanu bihi wajib, na kuamini hiyo istiwa ni wajib. Wasualu anhu bid'a, yani as-su'al an al-kayfiyya laysa su'al an al-istiwa. As-su'al an al-kayfiyya bid'a, lakini kuuliza istiwa labda unataka dalili, madalilu ala anna Allah istawa, ar-rahmanu ala al-arshi istawa, hili swali swala kizushi, lakini kuuliza al-kayfiyya hadha su'al bid'a. Qala al-imam Ibn Kathir rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Kathir Allah mrahamu, wa amma qawluhu ta'ala, amma qawli yake Allah, thumma istawa ala al-arsh. Hii ni aya nyingine inayozungumzia istiwa, iko katika suratul A'raf aya nambari 54, na nafikiri ni aya ya kwanza hii kwa utaratibu wa Qur'ani iliyozungumzia alistiwa, kisha nyingine zinakuja chini huko. Anasema Ibn Kathir kuhusiana na kauli hii ya Allah, thumma stawa ala al-arsh, falinnasi fi hadha al-maqam maqalatun kathiratun jidda. Anasema watu wamezungumza mingi sana kwa mnasaba wa aya hii. Wengine wakafasiri istawa bi maana istaula, ndo sawa na hii ametamalaki au ametawala, ametawala istaula. Wamefasiri istawa bi maana istaula, na hii tafsiri pia sio tafsiri sahihi, kwa sababu hii istaula inaonyesha kwamba amemughilibu mwingine nguvu, yeye ndo akawa nani? Akawa Mungu, akawa juu ya hiyo arsh. Na Allah hajagombana na yoyote katika kubishana kwamba nani awe Mungu, na hili halipo, sio kama ilivyo kwenye baadhi ya vitabu vinavyoitwa vitakatifu kwamba Mungu alipigana na nani? Na Yakobo, sio? Waliingia kwenye wrestling, asubuhi ikakaribia, akaomba achiwe ili arudi juu, isije asubuhi akaonekana kwamba ameshindwa nguvu. Kwa hiyo Mungu akaachiwa akarudi. Sijui Mungu gani wanamzungumzia huyu aina hii. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Allah ni mmoja, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo anasema Ibn Kathir, watu wamezungumza mingi sana katika aya hii. Laisa hadha mawdhi'u bastiha, hii si sehemu ya kuyatandika hayo maneno. Wa inma nasluku fi hadha al-maqam maslaka as-salaf as-salih Malik wal-Awza'i wal-Thawri wal-Layth ibn Sa'd wal-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq ibn Rahawayh wa ghayrihim min a'immati al-muslimin qadiman wa haditha. Lakini mapito tutakayopita ni yale mapito waliopita wema waliotangulia, kina Imamu Malik, Auza'i, Thawri, Layth ibn Sa'd, al-Imam Shafi'i, Ahmad, Ishaq ibn Rahawayh wa ghayruhum min a'immati al-muslimin qadiman wa haditha. Hawa ni baadhi ya wanachuoni waliotangulia katika madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ambao tafsiri yao ndiyo tafsiri sahihi kwenye aya kama hizi. Kuna umuhimu pia jamani kujua majina ya wasomi. Sawa sawa, kujua majina ya wasomi.
Angalau hata 20. Hamna uwe na wasomi hata 20, unawajua tu kwa majina, kuziba ile nafasi ya kujua watu wengine wa ajabu ajabu. Na kujua majina yao ni ishara pia ya kuwapenda, na kujua majina yao ndiyo mwanzo wa kujua historia yao, ndiyo mwanzo wa kujua maisha yao, lakini ndiyo mwanzo pia wa kujishabihisha. Kama mtu humjui hata kwa jina, ni vigumu hata kuijua historia yake. Na sisi tunatakiwa tujishabihishe na wale waliotangulia, kuanzia masahaba na wale wengine wa karne bora. Tashabbahu birrijali wa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Na alikuwa anasema al-Imam Shafi'i, uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a. Pamoja na kuwa Imam Shafi'i hakuwa hivyo, yani anasema nawapenda waja wema hata kama mimi si katika wao, na nawachukia wale wanaofanya maasi hata kama tunafanana katika biashara. Kwa hiyo ishara za kuwapenda wema ni angalau kujua majina yao, baada ya hapo kujua sehemu katika historia yao. Na lau leo hapa tutatoa labda changamoto kwamba kila mtu ataje wanachuoni 10 majina tu maarufu yao ambao si katika masahaba, inawezekana tukatumbuliana macho, alaysa kadhalika? Lakini wale wadau wa Manchester, sijui Liverpool, kitu gani, Arsenal, anakutajia mpaka wachezaji waliostaafu miaka 20, yani kabla hajazaliwa yeye. Nakwambia fulani ndio walioanzisha mpira huu wa miguu, halafu baadaye ukafuatia mpira wa kikapu. Yule fulani aliishi hivi na hivi, alioa hivi na hivi, alijenga hivi na hivi. Anatarajiwa kufa kwa sababu umri wake umeshatangulia, labda miezi mitatu ijayo kwa maelezo ya daktari. Yani historia ndani nje tunaitambua, ambayo la yusmin wala yughni min juu', bali zaidi inaweza ikatuletea madhara. Hivi mnatambua kuna watu jinsi walivyo wapenzi wa hii mipira na kuwapenda wale ambao wanacheza hiyo mipira, ambao aghlabu yao si Waislamu. Yani mapenzi ambayo hayajajengeka katika misingi ya dini. Inafika wakati mtu anashindwa kula bana, timu yake imefungwa. Sawa sawa. Wengine hata wanatundika talaka zao na michezo, kwamba leo timu yangu ikifungwa, wewe sio mke wangu. Hii talaka ya kiuni. Msiniulize baadaye ikifungwa timu yake talaka ni sahihi au sio sahihi, sababu haya maneno asili yake hayatakiwi.
Tunakuuliza sasa hivi, sio baadaye.
Amsiniulize, nyinyi pia mtakuwa washabiki.
Umesema baadaye, sio tunakuuliza sasa hivi.
Kwa hiyo ala kulli hal, haya mapenzi tunatakiwa tuyaelekeze kwa hawa wema waliotangulia, kuanzia masahaba pamoja na wanachuoni waliokuja baada ya masahaba. Kwa hiyo anasema Ibn Kathir, mimi nitaeleza tu mwenendo wa wema hawa, wa huwa imraruha kama jaat, na manhaji yao na tafsiri sahihi ni kwamba kuzipitisha hizi aya kama vile zilivyokuja ndani ya Qur'an. Thumma stawa ala al-arsh amiruha kama jaat min ghairi takyifin wala tashbihin wala ta'til, basi na kutafuta kaifia au kushabihisha kustakiri kwa Allah na kustakiri kwa waja wake, au kuzifuta kabisa hizo sifa kwa kuwa hazieleweki maana yake kama wanavyodai baadhi. La, wadhahiru almutabadir ila adhhani almushabbihin manfiyun anillah, na ile dhahiri ambayo wanaielewa wale ambao wanamshabihisha Allah subhana na viumbe wake, hiyo inaepukana na Allah. Fa inna Allah la yushbihu shay'un min khalqi, hakika Allah subhana hafanani na yoyote katika viumbe vyake. Qala ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Hii aya nafikiri imejikariri zaidi ya mara tano kwenye mlango huu. Bali al-amru kama qala al-a'imma, bali hali ilivyo ni kama walivyoeleza maimamu waliotangulia. Minhum Nuaim ibn Hammad al-Khuzai Sheikh al-Bukhari qala man shabbaha Allah bi khalqihi, anasema huyu mwalimu wa al-Imam al-Bukhari, man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar, yoyote ambaye atamshabihisha Allah na viumbe vyake huyo amekufuru.
Waman jahada ma wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar, na yule ambaye atapinga sifa ambazo Allah amejisifia pia amekufuru. Walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihun, lakini uhalisia katika yale ambayo Allah amejisifia ama amesifiwa na mtumewe hakuna kufanana na waja wake. Faman athbata lillahi ma waradat bihi al-ayatu as-sariha wal akhbaru as-sahiha ala al-wajhi alladhi yaliqu bi jalalillah, kwa hiyo yoyote ambaye atamthibitishia Allah yale aliyojithibitishia yeye mwenyewe ndani ya aya ama ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna inayoendana na Allah, wanafa anillahi ta'ala an-naqais, na akamtakasa Allah kutokana na sifa za mapungufu, huyo faqad salaka sabila alhuda, itakuwa amefuata njia ya uongofu ambayo ndiyo njia ya sawa. Intaha kalamuhu rahimahullah, mwisho wa maneno ya mwanachuoni Ibn Kathir. Sheikh anahitimisha mlango kwa kusema hadha madhhabu salafi fi asma'illahi wa sifati, haya ndio madhehebu ya wema waliotangulia katika majina ya Allah na sifa zake. Na tumeeleza kwa mukhtasari kwamba madhehebu ya wema waliotangulia katika majina ya Allah na sifa zake yana kanuni tatu kuu. Kanuni ya kwanza, kuthibitisha sifa ambazo Allah kajithibitishia au kathibitishiwa na mtumewe. Kanuni ya kwanza hiyo. Na tunaposema kuthibitisha bila ya kupindisha maana au kufasiri maana isiyokuwa sahihi au kushabihisha na sifa za waja wake. Kanuni ya pili, kumtakasa Allah na kila sifa ya mapungufu ambayo amejitakasa kwayo. Lakini wakati huo unamtakasa ni kuthibitisha, unatakiwa uthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Nafikiri mnayakumbuka haya. Pamoja na kuthibitisha ukamilifu wa kinyume chake. Kanuni ya tatu, kuzinyamazia sifa zote ambazo Allah hajajielezea, si kwa kuzipinga wala kwa kuzithibitisha. Na waliweka hii kanuni ya tatu kwa kuwa yako baadhi ya makundi yaliyotaja baadhi ya vitu kuwa ni katika sifa za Allah na Allah hajataja hizo sifa wala mtumewe. Kwa sifa kama hizi zinatawakaf, sababu hatujui jinsi zilivyokaa. Kama zina mapungufu tunazipinga, sawa sawa, lakini kama hazijabainishwa tunatawakaf. Na wanatoa mfano kama vile kusema Allah ana kiwiliwili. Sisi tunatawakaf kwa nini? Kwa sababu Allah hajaeleza kwamba ana kiwiliwili. Hadha madhhabu salafi fi asma'illahi wa sifatiha, ndio madhehebu ya wema waliotangulia katika majina ya Allah na sifa zake. Wa huwa ithbatuha kama jaat fil kitabi was sunnah, na madhehebu yenyewe ni kuzithibitisha hizo sifa na majina kama ilivyokuja kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtumewe, min ghairi tashbihin laha bisifati almakhluqin, pasi na kumshabihisha Allah na sifa za waja wake, wa min ghairi ta'tilin wa nafyin laha, na tunazithibitisha hizo sifa za Allah pasi na kuzikana au kuzivua maana, bal ithbatun bila tashbih, bali tunathibitisha pasi na kushabihisha, wa tanzihun lillahi bila ta'til, na tunamtakasa Allah na sifa za mapungufu wala tumtakasi na sifa zote. Ala haddi qawlihi ta'ala, chini ya msingi na utaratibu na mstari wa kauli ya Allah, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Faman nasaba ila salafi anna madhhabahum at-tafwid, hivyo basi yoyote ambaye atawazushia wema waliotangulia kwamba wao ni mufawwidha, kwamba madhehebu yao ni tafwidh, kwa maana wanaegemeza maana ya sifa za Allah na majina yake kwa Allah kwa kusema kwamba hatujui maana yake, Allah ndiye anayejua. Faqad kadhaba aftara alaihim, huyu atakuwa amesema uongo na amewazushia hao wema. Waramahum bimahum bariuna minhu, na akawatuhumu jambo ambalo wako mbali nalo. Kwa kuwa wema waliotangulia madhehebu yao, aya ama dalili zinazozungumzia majina ya Allah na sifa zake wanaelezea maana yake, lakini hakika yake ndio wanaegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah al-afwa wal afiyah.
Mwisho wa mlango huu. Unaofuata ni asli ya pili. Yani tangu tuanze hiki kitabu mpaka leo tunafikia ukurasa wa 172, tulikuwa tunazungumzia asli ya kwanza ambayo ni al-imanu billah, kumwamini Allah azza wa jalla. Chini ya msingi huo tumezungumzia aina tatu za tauhidi kwa mapana yake na marefu yake: tauhidu ar-rububiyya, tauhidu al-uluhiyya, na hatimaye leo tumemaliza tauhidu al-asma'i was-sifat. Muda tunao wa kutosha, wastani wa robo saa, lakini kwa kuwa dhamira ni kwamba hii darsa ya leo iwe ndiyo kikomo kwa msimu huu mpaka pale baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ikiwa azimio ni hilo, itakuwa ni bora tukomee hapa. Muda uliosalia inawezekana leo tukajinafasi kwenye maswali zaidi. Insha Allah Taala Jumanne ijayo itakuwa Ramadhani bado, si ndio? Lakini tupeane tu dharura. Nafikiri mimi wa kwanza nitakuwa na dharura kama nitakuwa mzima. Kwa hiyo kwa dharura hiyo inabidi tuighairishe tu mpaka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan itakapotangazwa tena rasmi insha Allah Taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.